Mshindi mkuu, mshindi mkubwa, mshindi mkubwa.
Mkubwa. Umeelewa?
Amen.
La andika, andika tofauti, andika ede Victoria la
Great victory.
Yes, Mshindi mkubwa.
Mshindi mkubwa. Amen.
Na sasa hivi Tanzania sema mkubwa zaidi, mkubwa zaidi.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen. Waamuzi sura ya 15 mstari wa 8. Waamuzi 15 mstari wa 18. Judgment. Yes. Judges.
15 18. Asante, ngoja tusome. Jamani, mmebarikiwa kidogo? Basi kama mmebarikiwa, mlikuwa mnashangilia. Tunamtia moyo, lakini pia tunabarikiwa. Hey, nilikuwa tunajua Kichina na nini Kitaiwan, leo tungefurahi sana. Maandiko yanasema hivi, mstari wa 18. Kisha akaona kiu sana, akamwita Bwana akasema, wewe umetupa wokovu huu kwa mkono wa mtumishi wako, na sasa nitakufa kwa kiu na kuanguka katika mikono ya watu wasiotahiriwa.
Sasa hivi sema sababu sasa hivi na mimi kiu sana Mungu.
Mtumishi anasema nina kiu sana.
La na yeye kazi nini?
Anafanya
Nililie.
Ninamlilia Mungu.
Umeelewa?
Nililie Mungu.
Yeah. La kazi sema nililie Mungu
Nililie Mungu, sema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie.
Umeelewa? Eti sema sasa hivi kwa Bwana. Umeelewa? Sasa hivi watu hitaji kisema mdomo.
Watu wanafunga mdomo, hawazungumzi, wanalia tu.
Hitaji sema.
Unahitajika kuzungumza. Sema
Sema hitaji.
Unahitaji nini?
Ushindi.
Sema nataka ushindi.
Bwana asifiwe. La sasa hivi lazima ete Bwana, ete Mungu na yeye anakulipa. Kulipa nini? Matumishi wako.
Mungu atakupa, atawapa watumishi wake. Mungu atawapa watumishi wake wakiwa na kiu. Ukimlilia Mungu atakupa, kwa sababu wewe ni mtumishi wake.
Sasa hivi hapa mtumishi wetu.
Utumishi wetu,
Umeelewa?